Nugaz, afisa mhamasishaji na msemaji wa Yanga Afrika.
Kwanza nataka tumshukuru Mwenyezi Mungu Maulidi Kitenge mwingi wa baraka na neema kwa namna ambavyo jana tumeweza kufanikisha
Mwingi wa rehema.
Yuko chini ana mbwe.
Mwananchi Media Day, lakini leo nimeona hizo taarifa kupitia mitandao ya kijamii, lakini nataka niwatoe wanayanga hofu ya aina yoyote. Kuanzia shilingi 1 mpaka milioni 100 kwa Yanga si shida, na kama hilo lipo kwenye meza, basi naamini kabisa katibu mkuu wetu Haji Mwamba Mfikirwa CPA atalishughulikia hapo ndani ya muda mfupi. Hii sio Yanga ya unyonge unyonge tena, Maulidi Kitenge.
Sasa kama si shida
Kama lipo
kama si shida, kama si shida Nugaz, kama sio shida, mmeshindwa vipi kumlipa muda mrefu mpaka mtu akakimbilia FIFA?
kweli kwenye meza yetu, ondoa shaka. Mengine huwa ni taratibu tu katika malipo na ufuatiliaji, wengine ule ustaarabu huwa unakuwa ni mzito, anaona kwenda kushtaki ndio solution, lakini nataka nikutoe hofu. Kama hili swala lipo kweli, ondoa shaka, ndani ya muda mfupi insha Allah kutoka kwenye ofisi ya kaimu katibu mkuu wetu Haji Mfikirwa, basi litashughulikiwa ipaswavyo.
Litashughulikiwa vipi? Kwa sababu
Tadili nalo perpendicularly, ondoa shaka Maulidi.
swala hapa Nugaz ni kulipa. Swala ni kulipa tu, sio kushughulikiwa.
Wewe una shaka na Yanga SportPesa na brandi chapa GSM Maulidi Kitenge, una shaka na hilo?
Shaka yangu ninayo kwa sababu huyu anadai muda mrefu Tambwe toka ameondoka Yanga, ndio na shaka hiyo. Kama mngekuwa hakuna shaka mngeshamalizana naye.
Mbona hujengi mashaka ya milioni 500 ya madeni ya nyuma ambayo yamelipwa na brandi chapa GSM, unajenga shaka ya milioni 40 Maulidi, vipi?
Basi lipeni milioni hiyo 40 ili watu wajue kama kweli hakuna shaka. Manake kama milioni 40 inawatoa jasho, watu wanaona kama kuna shaka. Nugaz
Nataka nikuondoe shaka na waondoke shaka mashabiki wa Young Africans, waambie kabisa hii sio Yanga ya unyonge unyonge, waendelee kutamba. Lije jengine, lete jengine ubaoni Maulidi, hilo limekwisha, limekwisha hilo.
limekwisha, sema Antonio Nugaz.
Imekwisha hiyo.
Limekwishaje Nugaz?
Alije
Hili linaisha kwa kulipa Nugaz.
milioni 40 tu.
41.
Na moja.
Na moja hiyo ambayo ataedo hiyo nadhani unaitoa katika mfuko wako wa shati.
Na hapa hiyo. Na walipia.
Ni mfuko wa shati.
Jua.
Juu tu.
41.
Wala Edo ile haijitikisi kwenda benki.
Unajua, sijui kama kuna vitu vingine labda vingekuwa strict zaidi ingekuwa inapendeza. Kwa sababu kuna vitu vingine vinakwaza au vinasikitisha. Unajua kama mtu anafuatilia pesa kwa takriban misimu miwili mitatu na uelewi nini sense ya kuzungushana kwa kipindi chote. Mimi nimempongeza Tambwe kwa hatua aliyochukua.
Ndio.
Unajua ni nadra sana kukuta wachezaji wamefikia hatua hiyo ya kushtakiana na timu wanaenda mpaka dakika ya mwisho. Kwa ukanda wetu huku. Mara nyingi utasikia analalamika analalamika mpaka dakika ya mwisho. Miaka inakwenda. For instance, Cannavaro naye alikuwa anadai pesa yake kwa kipindi kirefu sana, si ndio?
Unajua Jobu ambacho kielewi Maulidi atakuwa anakifahamu. Hizi klabu zetu kubwa, achilia mbali Azam, Azam wana utaratibu wa kumalizana na watu wao vizuri.
Sijawahi kusikia Azam.
Miaka nenda rudi, hizi klabu zetu kubwa, wamiliki wa hoteli, wamiliki wa usafiri, wachezaji
Hata viongozi.
na hata baadhi ya viongozi wamekuwa wakizidai hizi timu mamilioni ya pesa mpaka wanasamehe. Sasa hapa karibuni hapa wachezaji nao wameelimika, wana wanasheria.
Wameelimika nao. Wana wanasheria.
Lakini Maulidi waulize hata wakina Lunyamila watakwambia nadai.
Niliondoka mimi na
Ukiwauliza wakina Mohamed atakwambia kuna hela mimi nadai. Wameamua tu kusamehe. Sasa huko mahotelini huko zamani huko ndio utasikia sijui Yanga yaacha deni, hoteli mmiliki hoteli yaongea, Simba yaacha deni. Simba nao wamekuwa wastaarabu hapa karibuni kwa sababu mambo yao ni mazuri, huwezi ukasikia mambo kama haya.
Yanga kuna mchezaji anaitwa Njoroge sio?
Bana yule miaka ya karibu yule Mkenya yule mrefu pale.
Ndio.
Yeye alikuwa anataka nini?
Ndio ananikumbusha hapa Gift Limo official kwenye Instagram anasema kesi ya Njoroge Yanga alishindwa, ilikuwepo kesi ya Mashi wakashindwa.
Wanapuuza. Atambo kuna kitu kaongea hapa kwamba alikuwa anani afu wanapuuzia.
Wanapuuzia.
Wanajua tu kwamba bwana itajiishia tu mbele ya safari huko. Alafu tatizo kuna mabadiliko makubwa ya uongozi. Uongozi haujioni uko responsible kwa deni la zamani.
Yeah.
Yeah.
Ndio tatizo. Lakini hata hawa majiri wa sasa hivi wa Dar es Salaam Young Africans nao hawakuona umuhimu huo.
Lakini wanarithishana haya madeni.
Sababu wao wamechukua timu wakaamua kuchukua wachezaji wapya,
Madeni ya nyuma huko.
Tuendelee.
tuendelee. Lakini sasa hivi na hili kwa sababu wao wamedhamiria kuibadilisha Yanga na hili linawakwamisha wao wenyewe. Nadhani watalimaliza, lakini wakati na wao walilipuuza, waliona sio lao, of course.
Lazima walipiga.
Kila mtu anaona kitu sio chake, sana sana cha utawala uliopita.
Yeah.
Sababu deni la Tambo sidhani kama ni la kina Mwakalebela Msola.
Hapana.
Unaona? Kwa hiyo uongozi mpya ukiingia na huu ukiacha deni ujao unao hauoni haja ya kulipa.
Sasa msikilize Ismail Aden Rage.
Hizo haijalishi alizocheza Tambo ni za sasa hivi.
Haijalishi. Inashuka nyundo ile, manake hapo ukishakatwa point na kama uko kwenye mstari wa nini, manake unapromoshwa daraja.
Maybe labda nitahitaji kufuatilia vizuri. Sidhani kama swala la kukatwa point linaweza lika happen. Kwa sababu nadhani sawa, nadhani hichi kitu kilishatokea pia kwa Atletico Madrid.
Wakili, umemsikia wakili wake?
Alifungiwa kusajili madirisha matatu. Sidhani kama kuna swala la kukatwa point. Isipokuwa nadhani labda adhabu ya kuendelea kusajili inaweza ikaendelea kusimama hapo. Kukatwa point mtamkataje yani? Why? Yaani inaingiaje hiyo sense ya kukatwa point kwa mchezaji ambaye alishaondoka misimu miwili iliyopita? Point inakujaje kwa sababu ya kulipa deni?
Ni adhabu tu. Adhabu sio kwa mechi ambazo zinamhusu.
Adhabu tu. Yaani hii kuwashikisha adabu tu.
Ni miongoni mwa adhabu zao FIFA.
Yaani hizi adhabu zinakuwa ni kuwashikisha adabu.
Kukatwa point yani hata za sasa hivi.
Nyie si mnaifanya kwamba nyie mangangari, wao wanawashikisha tu adabu.
Lakini by the way nadhani ni kesi ambayo inaenda kuisha kwa sababu akilipa pesa si kesi imeshaisha.
Ndio kama analipa, lakini kwa nini hujalipa?
Hapo sasa ndo tutakapoanzia.
Hamisi Tambo mwenyewe anazungumza.
Ya mimi siwezi wapigia simu tena, siwezi wapigia simu kwa sababu hiyo kesi haiko mikononi mwangu tena mimi, unaona. Niache ule wakati ule ndo ilikuwaga mimi na wenyewe kuongea, unaona. Wakati ule ndo ilikuwa mimi na wewe kuongea, lakini niliwauliziaga tu, lakini nikaona tu wanapuuzia, basi nikamwambia lawyer, nikamwambia basi ndo akafungua kesi FIFA. Sasa kwa hiyo mimi wakati kesi inaenda FIFA sina tena jinsi tena ya kwenda kuwaambia eti niongee tena nao hivi na hivi, kesi inakuwa iko FIFA. Unajua ni muda mrefu sasa hivi inaendea miaka msimu wa pili sasa hivi nilikuwa sijawahi kuwapigia simu mimi, unaona. Kwa hiyo lawyer ndio alikuwa anafuatilia kesi, alifuatilia kesi, FIFA ikakata kesi, ikawaambia mlipe, wakasema tutakata rufaa, wakakata rufaa wakashindwa. Sasa ikarudi tena kwao tena ile ile siku ze FIFA ilitoaga ikawapatia tena zile zile siku na zile siku tena zikapita tena zingine. Sasa ndio hivi sasa ndio wakili wangu akarudi tena FIFA. Sasa hivi sasa ndio hukumu ikafanya nini, ikatolewa. Mimi nilikuwa siwapigia simu na hamna gisi tena niwapigie simu, siwezi wapigia simu kwa sababu kesi sio mimi, unaona. Kesi sasa hivi iko FIFA, iko na wakili, iko na lawyer, yani mimi ilikuwa hainihusu tena kabisa hiyo.
Ye Tambo anasema hana sababu ya wala kuongea nao tena.
Mm.
Kesi alishamwachia wakili wake, wakili wake ana deal nayo, na lilipofikia maamuzi ndio hayo.
Lakini kwa nini tunafika hapa? Hebu tuangalie hili. Kwa nini tunafika hapa? Ama kwa nini vilabu vyetu vinafika hapa?
Mazoea.
Eh?
Mazoea ndo kitu ambacho kinatufikisha hapa Mkule. Kesi mara nyingi zikienda TFF tunaona rungu linakuwa kama vile la huruma.
Sio rungu tu.
Yanga na yes.
Linaweza hata lisitoke. Mzunguko ni mrefu sana.
Yanga na Simba ni kama vile wanajua kwamba